Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Kila tarehe 6 mwezi wa kwanza tunaadhimisha sherehe ya Epifania. Maana yake Epifania ni udhihirisho au Bwana wetu Yesu Kristo aliyezaliwa wakati wa Krismasi kujifunua kwa mataifa. Masomo yanayotuongoza katika sherehe hii, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha nabii Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Somo la pili linatoka katika barua ya Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 3 mstari wa 2 mpaka wa 3 na mstari wa 5 mpaka wa 6. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Naomba tutumie somo la Injili kwa tafakari ya leo, na ninasoma somo hilo la Injili. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faraghani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu akasema, shikeni njia, mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumwona mleteni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Neno la Bwana. Katika sherehe hii na kutokana na somo hili tulilosikia, wahusika wakuu ni mamajusi tuliosikia kwamba wanatoka mashariki na mfalme Herode. Mamajusi hao na kina nani? Mamajusi walikuwa ni wataalamu wa nyota, wakiamini kwamba nyota zilizoko huko juu zina athari katika maisha ya mwanadamu aliyeko duniani. Kumbe kwa kusoma nyota waliweza kutambua maisha yako labda yatakuwaje hapa duniani. Lakini zaidi ya hapo walikuwa na utaalamu juu ya nyota, mwendo wake na kadhalika. Na pia hao mamajusi inaaminika kwamba walikuwa ni watu mashuhuri sana katika nchi za mashariki. Na wataalamu wa Biblia wanasema kwamba walikotokea inawezekana ikawa Irani au maeneo ya Iraka kwa sasa hivi, lakini hasa nchi ya Iraq. Na hao mamajusi walikuwa wana mamlaka makubwa. Kwanza walikuwa wanatoka kwenye koo zenye za kikuhani kwa namna fulani, lakini zaidi ya hapo kwenye ikulu za wafalme walikuwa na uwezo wa kusema na kupendekeza nani awe mfalme au nani achukue cheo gani, na hasa vyeo vya juu. Na pia wafalme waliwatumia katika kutafsiri ndoto, lakini vile vile alama za nyota na kadhalika. Na pengine tunaambiwa kwamba kutokana katika maandiko ya historia waliweza kutumwa katika safari za kidiplomasia katika nchi nyingine. Mfano, mnaona hapa wamekuja kutoka mashariki wakaja Bethlehemu kwa ajili ya kumwona mfalme aliyezaliwa. Ni safari ya kidiplomasia, walitumwa na wakubwa wao. Walipofika tunaambiwa kwamba Herode alifadhaika sana na watu wake. Kwa nini walifadhaika? Moja ya sababu ni kwamba waliona ugeni ambao sio wa kawaida. Kwanza, mamajusi pamoja na kwamba utamaduni unasema walikuwa watatu, kimsingi walikuwa zaidi ya watatu. Kwa hadhi waliokuwa nayo wasinge kusafiri watu watatu tu, isipokuwa katika kutoa zawadi walitoa watu watatu. Lakini kitu kingine, msafara ule kuwa mkubwa ulitisha Herode pamoja na wasaidizi wake. Na Herode zaidi alikuwa na wasiwasi kwa sababu walikuja wakamwambia kwamba tumeongozwa na nyota, kwa sababu walikuwa na utaalamu wa nyota, tumefika kumsujudia mfalme aliyezaliwa. Na walifika kwa Herode kwanza kwa sababu walijua kwamba mtoto atakuwa amezaliwa kwenye ufalme huo wa Herode. Herode anawaambia kwamba waende wakamwabudu mfalme, alafu wamletee habari na yeye aende kumwabudu. Hiyo haikuwa kweli. Herode alifadhaika na akawa na wasiwasi kwamba huyu mfalme aliyezaliwa labda anaweza akaja akachukua utawala wangu. Na ndiyo maana ukisoma katika maandiko matakatifu, Mungu aliwaongoza hawa mamajusi, hawakurudi tena kwa Herode. Na Herode alichokifanya akaamua kuwaua watoto wote waliokuwa na miaka 2 kwenda chini. Zawadi zilizotolewa kwa mtoto Yesu zina maana kubwa. Cha kwanza, dhahabu. Dhahabu kwa wakati ule, lakini hata sasa, ilikuwa ni moja ya madini ya thamani kubwa hata leo. Kwa hiyo mtu mkubwa kama mtoto wa mfalme au mtu mashuhuri, kumpa dhahabu ndio ilikuwa zawadi yenye thamani kubwa. Ubani na haukuwa ubani wa kawaida pia, ulikuwa ni ubani wenye thamani. Na ubani wakati ule walikuwa wanautumia kama kwenye mahekalu wale makuhani na kadhalika, kwa sababu za kidini, kwenye kuabudu, kama tunavyotumia mfano sasa hivi makanisani kwetu. Lakini zawadi ya tatu ni manemane. Manemane yalikuwa ni mafuta ya aina fulani yenye harufu nzuri, pengine yalitumika kwa mfano kwenye mazishi, kabla ya mazishi kupaka mwili wa marehemu, lakini vile vile wengine waliutumia kupaka mwili kwa sababu za kiafya, labda kutibu ugonjwa fulani. Na mpaka dakika hii manemane inauzwa hasa nchi za mashariki kwa bei ya juu. Kwa ukiangalia hizi zawadi zote tatu zina maana kubwa kwa mtoto Yesu aliyejifunua kwa hawa mamajusi: dhahabu, manemane na uvumba vilivyotolewa. Kwa sikukuu ya leo tunaweza tukajifunza nini? Au kwa sikukuu tunayoiadhimisha ya Epifania, Mungu kujifunua kwa mataifa. Mungu amejifunua kwa hawa mamajusi ambao walikuwa ni wapagani, si Wayahudi kutoka taifa teule. Akajidhihirisha kwao, na wao bila shaka waliporudi nyumbani kwao walitoa taarifa kwamba tumemwona mfalme. Lakini kitu kingine cha pili, mababa wa kanisa, kwa mfano Mtakatifu Yohana Chrysostom anasema kwamba pale hawakumwabudu mfalme wa kawaida, walimwabudu Masia na Yesu ambaye ni Mungu. Kwa unaona Masiha, mpakwa mafuta, Yesu mwenyewe, Mungu na mtu amejidhihirisha kwa watu. Kwa hiyo unaona Mungu ana mipango yake, anaweza akajidhihirisha kwa mtu au watu wakati anaotaka yeye na mahali popote pale.
Kitu cha pili ambacho ni cha muhimu sana inabidi tukizingatie, hasa kwa maisha ya sasa, Mungu anazidi kujifunua kwetu kwa namna mbalimbali. Tunamfahamu moja kwa moja Mungu kupitia maandiko matakatifu na katika sakramenti. Ndiyo maana maandiko matakatifu tunayoyasoma tunapata ufunuo fulani. Mungu anajidhihirisha kwetu kupitia maandiko matakatifu, na hii itusaidie kuwa na tabia zaidi ya zaidi ya kusoma na kutafakari maandiko matakatifu. Lakini cha pili, katika sakramenti tunapopokea Ekaristi Takatifu mfano, au tunapoenda kwenye sakramenti ya kitubio tukapokea huruma ya Mungu, au tunapopata sakramenti ya kipaimara tukaimarishwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, Mungu anajifunua kwetu. Lakini ni kwa kiasi gani tunamtambua? Mungu anajifunua kwetu kwa namna mbalimbali, lakini kama hatui makini tunaweza tusimtambue. Akajifunua kwa watu wengine ambao labda si wa Kristo, wakamtambua hata zaidi kabla yetu, kama ilivyokuwa hawa mamajusi. Lakini kitu kingine cha tatu ambacho ni cha muhimu sana katika maisha yetu, mimi na wewe kama Wakristo, inabidi tujidhihirishe, tujifunue kwa watu wengine. Tunapobatizwa tunaitwa Kristo mwingine, Alter Christus. Wewe kama Mkristo unajifunuaje kwa watu wengine? Nilikuwa nasoma kwenye kitabu kimoja, mtu ameandika, anasema Baba Mtakatifu huyu wa sasa Francisco anajidhihirisha sana kwa watu. Mfano, akatoa mfano mmoja mzuri kwamba anapokuwa labda kwenye gari lake la kipapa lile, akimwona mtu kama maskini au mgonjwa, atasimamisha gari, atatoka. Au kama anatembea akimwona mtu ambaye ana uhitaji wa pekee, ataenda atambusu, hata mgonjwa ambaye hutegemei. Na huyo mwandishi akasema kwamba ni alama ya huruma ya Mungu kupitia kwa Papa Yesu mwenyewe anajidhihirisha kwa watu. Huruma ya Mungu inabidi ipitie kwetu. Kujidhihirisha kwa Mungu zaidi ya maandiko matakatifu na sakramenti, inabidi sisi tujidhihirishe kwa watu wengine. Lakini kitu kingine, tumeanza mwaka mpya. Ingekuwa vizuri tunapoendelea kupanga mipango yetu ya mwaka, tunapoendelea kujitafakari, tujifunue kwa watu. Mifano michache, ukipata mtu ambaye anaweza akakupa moyo katika matatizo yako, au akakupa moyo kwa mipango unayoipanga kwamba hutakwama, endelea, ni aina fulani ya Mungu kujifunua kwake kupitia wewe. Tuwape watu moyo. Unapokuwa umeanguka, mtu akakushika mkono akakunyanyua. Unapokuwa mgonjwa, mtu ukamtazama, ukamsaidia, ukamwombea, ni Yesu mwenyewe anajidhihirisha kwa yule mtu kupitia wewe. Kwa hiyo wewe leo na katika maisha yako kuwa mamajusi mwingine katika maisha ya watu. Tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata zawadi ya Mwokozi katika kipindi cha Krismasi. Tumshukuru kwa kujifunua kwetu kwa namna ya pekee kupitia mkombozi wetu Bwana wetu Yesu Kristo, na tuombe Mwenyezi Mungu atujalie moyo na nguvu za kuendelea kuishi anavyotaka tuishi, na tuendelee kuwa mamajusi wengine katika maisha yetu ya kila siku. Na kutakia mwaka mpya mwema, na Mwenyezi Mungu azidi kubariki katika yote mema unayoyafanya. Tumsifu Yesu Kristo.